Nasikia lazima usalimiwe na swag.
What's up, what's up, what and do, what and does? What's happening, Masawe?
Ati, hebu jiintroduce.
What's up, what's up, what and do, what and does? It's your boy, Cash Money, in the building.
Hebu kunyamaliza. Kuna lazima useme yo ndio tujue wewe ndio uko ndani ya nyumba.
Eh, Cash Money baita Murume yo.
Wawa.
Mbona hujasema yo, wacha mchezo?
Yo.
Eh, ndio hiyo.
Okay.
Eh,
Jasper Murume, karibu sana kwenye kipindi.
asante sana.
Jasper Murume is your real name?
Yes.
For real, for real?
Jasper Mwongera.
Okay.
Yeah, Murume ni kila mtu Meru.
Okay.
Kila mwanaume.
Oh, okay.
Yeah.
Ina maana hivyo, eh?
Yeah.
So you're Jasper Mwongera.
Mwongera, eh.
Jasper Mwongera.
Mwongera. Ni kama Ukambani kuna Mwongeli na Mwongela.
Oh, okay.
Eh. Sasa Meru kuna Mwongera.
Jasper Mwongera ni mcheshi. Unapoangalia kipindi cha Churchill Show, unamwona kila Jumapili.
Eh. Eh.
Very funny man and you're tall. Wewe si ni mrefu.
Eh.
You're what? 6?
Six, six, maybe five or seven.
6'1"?
5 to 7. To seven, maybe seven, not even six, yeah.
Hauko sure? Hauko sure mali uko?
Sasa hata siko sure, inaongezekanga kila jioni.
Eh. Wow. Ulijipata vipi kwa ucheshi, Jasper?
Niliingia tu pole pole kama wengine. Unajua ile determination, nilikuwa nataka kufanya hii kitu, so nilitafutana nayo. Unajua kutafutana na kitu mpaka unaipata.
Ulitafutana nao vipi? Ulipatana vipi na akina Churchill ukaanza comedy?
Nilienda auditions. Unajua pale tulianza na Crazy Comedy ya kina Fred Omondi.
Okay.
Kidogo kidogo unajua sasa nimepata contacts za kina Terence pole pole hivyo.
Okay.
So mpaka nikajua sasa audition za Churchill zinafanyagwa lini.
Okay.
Finally nikaenda, nikapewa ka opportunity kidogo, nikafanya show kama tatu hivi na Victor Ber.
Ulikuwa oh, okay. Okay.
Zikakataa.
So ukataa.
Zinakataanga, unaongeleshanga watu wana nod, wanasema ah, right, correct.
Au, eh?
Sasa ni kama una motivate, sio
Yes. Wanataka ha ha ha. Yeah, Tony Njuguna.
Yeah, so but later on nilisikia show inaenda Meru, nikaenda Meru, wakanipata huko nikafanya, it was nice.
Okay. Okay.
And then later on,
Ukaenda tena auditions Meru. Ikakataa.
aya Meru ilikubali sana.
Okay. Juu ulikuwa kwa home turf. Okay.
So maybe hapo ndio nilirealize venye nahitaji kufanya. You know, people, you learn with time.
Yeah.
So from then nikaanza kulearn and the time nilirudi tena auditions haikuwa ngumu kwangu kuchukuliwa.
Okay.
So from there we started doing the character.
So let me ask you, umetoka Meru, ulianzia, ulikuja kufanya auditions Nairobi ama what happened?
Sasa si nilikaa huko Meru after hiyo nimefanya hiyo show. Ikafika mahali nikatoka nikaenda.
Okay.
I was encouraged by my uncle. Aliniambia, Mwongera, can you take your things and go back to Nairobi? I don't know what you are doing here.
Okay.
You are very talented.
Okay. Okay.
Other people are making it in Nairobi. Look at people like Eric, they are millionaires right now.
Yes.
Anapenda Eric sana.
Yes.
You need to go back there and show me what you got. I think ni kwa sababu pia nilikuwa nakaa kwake, alikuwa ananichomoa.
Okay. Ulikuwa unafukuzwa pole pole.
Alikuwa ananichomoa kimpango.
Looking back ulifukuzwa.
Yeah. Sasa ndio nimegundua, nimekuja kugundua. Because unajua wewe umewahi kaa na mtu kwako.
Okay.
Eh?
Ati looking back unaona uliambiwa
Sasa ndio nimeanza kugundua kumbe alikuwa ananichomoa.
akufukuzae kwambi, unaambiwa vipi?
Kwambi toka. Uko na talent. Kanyaga kubwa kubwa ukienda.
I tell you.
But mi umshukuru sana, unajua kama sio yeye singe. Murume yo.
Yo.
Kasmane baita Murume yo.
Yo.
Kasmane baita Murume yo.
As in for real, wewe ni mwanamuziki.
For reals, for reals.
Wajua mimi nimefikiriaga tu ni song ya Chocha. You actually ulienda kwa studio ukarecord na ukaimba.
Na nikaipenda sana, ilinibamba. Producer anaitwa YT. Ni noma sana, hiyo ni bamba, ni bamba.
So kando na comedy wewe ni mwanamuziki.
Na niko na mbili sasa, nataka kufanya ya tatu.
Wow. Really? So how comes people have not taken you seriously kwa upande wa muziki?
Unajua sasa sana sana najulikana na ucheshi.
Okay.
Sasa you know it's an entirely different industry.
People don't take you seriously.
Yeah.
Pengine unahitaji kujimarket better.
Maybe nahitaji kufanya video ya ngoma kama hiyo. Unajua ukiweka pale YouTube sasa ndio inavuruga kidogo.
Wanaona uko serious. Hii ni Radio Jambo Masawe Japanni, nikiwa nawe niko na Jasper Murume.
Yo.
I tell you. Without the yo hujamuintroduce.
Ah, bado hujanitaja.
Saa 7:26. Hapo awali umesema kwamba ulikuwa unafanya auditions Ulikuja Nairobi, jokes ikakataa. The Churchill Show ilipoenda Meru, ukaenda kufanya auditions ndio iliweza. Na ukaketi Meru, uncle yako akamwambia, "What are you doing here? Rudi Nairobi." Wazazi wako walikuwa wapi at the time?
Ah, unajua kwetu sio Meru Town, kwetu ni ndani kidogo.
Okay.
Sasa my uncle ndiye ako na nyumba, alikuwa na nyumba hapo Meru Town. So hapo ndio nilikuwa natoka, ndio nikafanya kazi. Nilikuwa napata kakazi fulani kwa TV ya Meru.
Okay. Wow.
Yeah, so nilikuwa hapo hivyo nang'ang'ana editing ya news nini, ndio masomo yangu hayo. So ndio sasa ikafika mahali nikaona si vizuri niendelee kukaa hapa nimekalia talent.
Okay.
Sasa ndio hiyo time nilisukumwa na uncle yangu.
Okay. Wow.
Yeah. Sasa wazazi wangu si unajua tu wako ushago.
Okay. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
Yeah. 1 2 3.
Mtoto wa tatu. Mko wangapi?
Tuko wanne. Kuna mwingine mdogo anafanya mass communication pia.
Okay. You're the vijana wangapi, wasichana wangapi?
Vijana watatu, msichana mmoja.
Okay. Okay.
Yeah.
Is this what you always wanted to do? Ulitaka kuingia kwa comedy all your life?
Sana sana sana. Nilikuwa nataka sana kufanya comedy.
Really?
Yeah, sana sana sana.
Kila mtu kwa uliona vile matokeo ilitokea ya darasa la nane.
Hata niki
Uliona I want to be a doctor, I want to be a pharmacist, neurosurgeon.
Yes.
Yani ukiwa mtoto unataka yes.
Nikiulizwa, unajua huwezi ulizwa in Africa, huwezi ulizwa useme nataka kuwa comedian. Nilikuwa nataka kufanya electrical engineering na nilikuwa naipenda.
Okay. Yes.
I always connected things. Nilikuwa connect to wire. Tochi yangu ilikuwa ndefu, nimeshikanisha. Mwalimu alikuwa anaiomba stima zikipotea. Box yangu ilikuwa unawasha hivi inamulika. Nilikuwa napenda electronics.
Okay.
Electrics zinaitwa?
Yes. Same thing.
Sawa, hiyo that one.
Yeah.
So nilikuwa napenda electro engineering, electric engineering.
Okay. Okay.
But sana sana nilikuwa napenda arts. So niliend up kung'ara sana na Kizungu na Kiswahili composition. Zangu zilikuwa nasomwa kwa daro.
Okay. You're very good in languages.
Yeah. But physics kidogo pale, practical ndio nilikuwa napata zote, lakini hesabu
Ulipata grade gani? Fungua tu roho.
yote ya KCSE.
Yeah.
Yeah.
Mathematics.
Tuachane na hiyo story. Na hii studio iko na baridi, umegundua?
Okay, nitakupunguzia. KCSE ulipata? KCP, tuanze KCPE ama tuanze na KCSE?
KCPE nilirarua 369, ilikuwa 500.
Out of? Oh, okay.
Niling'ang'ana sana.
Okay.
Alafu KCSE ndio niling'ang'ana nikapata ka C plus.
Okay. Wow. Okay.
It was good. It was good enough.
So at what point did you change your career? Kusema kwamba now I want to do comedy.
Unajua si kuchange, ni ile tu while you are going through campus kuna zile extracurricular activities.
Okay.
So mi nilikuwa nafanya vitu kama hizo. Kulikuwa na talent search, nilikuwa nasomea pale Zetech University, ilikuwa Zetech College hiyo siku, mass communication.
Okay. Okay. Ulikuwa unasomea nini? Okay. Wow. Okay.
So saa zingine unasikia kuna talent search, unaenda. Nakumbuka wako wakitu host, nikachekesha watu kidogo.
Yes.
Kulikuwa na Mr. and Miss Zetech, nika participate. So I was always outgoing. Kulikuwa na basketball nacheza.
Okay.
Sasa that way hiyo kuperform ndio niliweza kujua show iko wapi.
Okay.
Ndio nikaenda KICC kwa kina Terence.
Wow. Tena huyu mmoja Macharia.
Walikuwa na show inaitwa Crazy Comedy, walikuwa na Fred Omondi.
Yes. Tena huyu mmoja tu.
That guy is funny.
Really? I don't find him funny.
Akishika microphone utalala chini ukicheka.
Na usimwambie nilisema hivi sisi hapa mjini Nairobi. Okay. Kwa sasa basi niko na the one and only Jasper Murume yo.
Hapo. Tuko hapa kwa rasilimali na kongamano.
Please.
Tumekongamana hapa na Massawe Japanni.
Murume, umekuwa kwa comedy kwa muda gani sasa?
Yes. Wacha tuseme miaka 8, miaka 7.
Really? Ni wakati gani uliweza kujulikana zaidi sasa umekuwa star?
Because wacha niseme miaka kutoka 2012 ni miaka ngapi? Hiyo ni 6, si ndio?
2012? Yes.
Miaka 6.
Okay.
Yeah.
Ni wakati gani ama ni mwaka gani ambapo umeweza kujulikana zaidi?
Kutoka 2016.
Kutoka 2016. Kwa hivyo miaka 4 ulikuwa unagonga jokes pa.
Miaka 4 nilikuwa nafanya motivational speaking.
It was not comedy.
Hakuna. Unakuja unaongelesha watu wako wanaenda nyumbani.
Mbona kupoteza matumaini? Unajua mtu akifanya kitu for long ashindwa, probably this is not my thing.
Ukifanya kitu unapenda Massawe, yani hakuna siku utaboeka nayo.
Really?
Hakuna siku, yani kila siku unaonaga tu wewe uko sawa. Because again there are people encouraging you. Not that maybe hata sikuwa funny hivyo. Hata hiyo kitu nakwambia ati maybe sikuwa funny.
Ndio.
Nilikuwa funny ni venye. Swali ni we ni nani?
You know.
Okay.
Na ile kupewa ka opportunity.
So unaona association yako na Churchill ndio, unaona association yako na Churchill ndio imekutoa zaidi?
Sikuwa nimepewa ka opportunity vizuri. Ndio imenijenga sana sana sana, kwa sababu huwezi enda tu, unajua kuna msee mfano kuniliko hapa nje, lakini sasa yeye ni nani?
Okay. Okay. Yes. Hajapatia opportunity. Okay.
Hajapewa chance.
Okay. Watu ambao Okay.
Sasa ile platform ilinijenga sana.
Okay. What are your challenges? Ni shida gani unapitia kama comedian? Na mwanamuziki saizi ni comedian stroke mwanamuziki.
Mi hata nashangaa watu wananiita comedian ama hip hop gangster. Mimi na Khaligraph ndio tumeshikilia hip hop hii Kenya saa hii, mnajaribu respect the OG.
Oh, respect the OGs.
Yeah, so as a comedian, as an artist in general, kwanza kabisa unajua ile kuna ile expectations za mtu ukionekana kwa TV.
I know.
Kuna society iko na expectations zao, familia iko na expectations, watu wanafikiri niko na pesa, kumbe tunang'ang'ana tu na nyinyi hapa Nairobi.
Wanajua kuna pesa, wewe ni mgumu tu. Uko hii town.
Kuna ile yenye pia unajaribu kumaintain ile status quo, tusikutane sana, in as much as pia ni poa kukutana na mafans wako, pia tusikutane sana.
Okay.
So in general unaona zile vitu watu hupenda in life, kama gari. Ushaisikia mtu akisema nataka ninunue gari because apparently in quotes watu wanasemanga measure of success moja ni kununua gari.
I tell you.
Sasa kwa msanii hiyo inakuwaga amplified, inakuwaga it's a magnified need. Unaona?
Yeah.
Kama wewe ni mtu wa kawaida unahitaji gari, msanii anahitaji like 100 times kwa sababu ya kujificha ficha, unaelewa vitu kama hizo. So kuna tu pressure.
Umekuwa star tayari. Kuna ka perception fulani. Okay.
Alafu sasa kuna kuanga na ile time ya jina ni kubwa kuliko mfuko. Sijui kama ulishaiona kwa kashow fulani Professor Hamo alifanya, akasema jina ni kubwa kuliko mfuko. Ako ka time kanakuwa kagumu sana.
Okay.
Kanakuwa kagumu sana.
Ni kitu unapitia, pengine jina lako ni kubwa kushinda mfuko wako.
Ni kitu nimepitia pitia. Siwezi sema napitia saa hii sana.
Okay, kwa hivyo unasema ni TBT yako.
Ni TBT kiasi.
Okay. Kwa hivyo right now jina lako linakwenda sambamba na mfuko wako.
Yeah. Wacha tuseme sina shida sana zenye nilikuwa nazo last year.
Okay. Yes, Jasper Murume yo.
Yo.
Lazima umalizie.
Wewe usiposema hujasema.
Umesema changamoto zako. Kesho kuna lines.
Kesho tuko, by the way, tuko Kitengela Galaxy. Hapo ndio Churchill Show inakuja.
Okay.
So mtokezeni kwa wingi sana.
Kila mtu kuwa na kitu kinaitwa creative block. Kwamba kuna wakati we inakataa.
Kuna wakati inakataa.
Nani anakusaidia? Nani anakusaidia kutoa lines zako?
Tunasaidiana na watu tofauti tofauti. Sana sana my small brother mwenye ako Kenya Mass, anasomea mass nini hiyo film directing.
Okay.
So yeye ndiye ananisaidiaga sana sana. And then of course tuko na directors huko hivyo, tuko na huyo huyo Terence bado tuko naye, tuko na Victor Beru, tuko na Alan Weku.
Okay.
So wanatusaidiaga tu.
Okay. Wow.
Yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho unaogopa kwa maisha yako?
Naogopanga sana siku yangu ifike na sijafanya kitu napenda.
Mfano?
Si siku ya kiama, si unaijua tu.
No, ni kitu gani hicho ambacho umetaka sana kufanya kwamba leo hii God forbid.
Kwa mfano, hii kitu ambayo nafanya bado saa hii, I need to utilize everything that I have.
Yes.
I need to do the best I can. Yeah, before
Unajiona wapi 5 years from now?
5 years from now, I'm going to be producing my material.
Okay.
Still comedy though.
Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Okay. Ni kitu gani ambacho mafans wako hawajui kukuhusu?
Kitu gani?
Nimekushika, nimekushika, nimekushika.
Umenishika. Umenishika, umenishika. Maybe hawajui inakuanga character. Wengi hawajuangi inakuanga character.
Nini?
Whatever I do on TV, it's a character.
Okay. Okay.
Although sasa unajua ile Kimeru pia ni natural. Saa zingine najaribu kuongea Sheng ama English, lakini Kimeru inafika mahali inaniambia kuja kidogo nikwambie. Kimeru come njoo kidogo.
You have a meeting with yourself.
Yeah. So ni character, yes, but I still have the accent on daily basis.
Okay. Kwa sababu umezaliwa na kukuzwa Meru. Okay.
Yeah.
Wow. Una hasira? Maanake kuna
Sidhani. Sidhani, but oh, kuna time nili realize nakuaga nayo. Kuna time nilikasirika kidogo nikaona, ya, ni Umeru ama ni mtu amenikasirisha ukweli.
ulifanya nini? Ulifanya nini kwani?
Ni wakora walikuwa wamenivumania mara kama mbili huko mahali nilikuwa naishi Ruiru.
Okay. Okay.
Ilifika mahali nilikuwa nataka nirudi Meru. Hii kitu yote ya Nairobi iishe.
Ulifanya nini kwani?
Niliibiwa mara kama mbili Meru.
Okay, so what did you do? Ndio ka realize kwamba what, niko na hasira.
Ah, ni ile nilinyamaza hivi, nilikuwa nimeshika simu nikavunja.
Okay. Oh, ah?
Niliibiwa pesa mingi bwana.
Ngapi?
Mali ya pesa mingi.
Okay. Vaite ukiwa Karen, swali lako?
Masawe bado. Sasa hapo unajua mimi nashangaa na nyinyi sana kwanza mkiongea na huyo Mbaita mwenzangu huyo. Habari yako mtu wangu?
Niko salama sana. Yes.
Sasa nakupongeza sana. Kusikia hapo nimesikia kama niko Meru, niko hapa town. Sasa endelea hivyo hivyo mzee wangu.
Nashukuru sana. Ati unasema uko Karen?
Niko hapa Karen bwana.
Mbona tunadanganyana?
Niko hii town hapa Karen hapa tu.
Sawa basi, wacha nikubali juu ni unasema. Lakini kuna kitu inaniambia uko Koromone lakini ni sawa.
Sawa kubali. Sawa.
Haya.
Freddy ukiwa Lang'ata.
Habari yako sister yangu?
Niko salama sana kakangu. Swali lako?
Salamia huyo kijana wetu huyo.
Niko salama kabisa.
Sasa mimi nampongeza tu kwa maana kipindi yake anafanyanga nacheka sana hata use umeenda.
Yes.
Oh.
Endelee hivyo hivyo.
Nashukuru sana.
James ukiwa Mosoriot.
Habari yako Masawe?
Mzuri kabisa.
Habari ya studio.
Salama kabisa. Swali lako?
Ramia Murume.
Nimesalimika?
Habari yako mkubwa?
Sina neno. Labda wewe.
Mimi sina story.
Tupa swali.
Sina swali za hii, nataka tu kupongeza kipindi.
Thank you.
Haya.
Kanyiri ukiwa Lamu.
Yes, Masawe, how are you?
I'm fine, thank you my brother. Swali lako?
Swali langu ni kwamba mimi kwanza ninampongeza huyo jamaa hapo
Nashukuru sana.
kabisa, endelea hivyo hivyo. Alafu nilikuwa nauliza hivi bwana, una wasia gani kwa wale ambao bado wako chini wanataka nao pia wainuke, unaweza advise vipi? Sababu kama huko Lamu kuna vijana pia wachekeshaji, lakini ni vile bado wako chini na hawajapata mtu wa kwa support.
Waendelee kung'ang'ana hivyo hivyo, wakisikia mahali kuna kongamano wanachekeshana hata kama ni bure.
Kweli eh?
We sukuma kipaji tu, siku moja kuna jamaa atakuona tu na atakurusha mahali pazuri.
Hivi ona hivi vitu tunavyoongea, kuna sherehe za Lamu Cultural Festival every year na zina advertise watu wanasema hapa eh?
Nazijua zile mnaendesha punda sana na mnaogelea pia.
Exactly, na mashua. I wish ungelikuja mtu wangu wewe.
Haya basi nitafikiria, nitaona kama naweza kuja, nitaongea na wakubwa.
Siku hizi hakuji bure my friend. Eric ukiwa Lamu.
Hello Masawe.
Poa sana. Swali lako?
Mimi namsalimia huyo Merukani.
Na salimika sana.
Mambo vipi ndugu yangu?
Sina neno bana.
Tukukaribisha huku Lamu huku kuna kauta kidogo kidogo hapa pia Wameru wana entertain hapo.
Okay.
Haya.
Ya pamoja.
Una miaka mingapi Jasper Murume?
Kabisa. Niko na 27.
27. Unapata jiko lako lini?
Jiko tumiangi jiko natumianga ngazi.
Jiko la mtu. Jiko la mtu. Yaani unafunga. Are you seeing someone?
Yes, I'm seeing someone.
Okay.
Yes, yeah. I'm still thinking about converting it into jiko.
Okay. Did you just call your girlfriend it?
Si wewe ndio umeita jiko.
I'm still
Si Kiswahili saa ingine kinanishtua.
I mean,
Unaita mtu jiko, ati nimepata jiko.
no, unajua ni msemo tu kwamba okay, unaona kuna mtu kwa maisha yako sasa hivi. Okay.
Niko na ka girlfriend pale.
Okay. Yeah, what does she do?
Kwa sasa anafanya biashara kidogo kidogo.
Okay.
Hajapata ajira vizuri.
Okay.
Lakini she's a very good entrepreneur.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unapanga kufunga pingu za maisha karibuni.
Bado nacheza hizo card.
Okay.
Yeah.
Okay. What has been your best joke?
Best joke. Hey. Sasa ni gani hiyo?
Kuna moja unajua tu yenyewe hapa niliangusha watu.
Haikuangi joke kwa sababu zangu zilikuwa kama stories. It's more of stories.
Okay. Okay. Okay.
So I convert them, narusha to jokes huko ndani.
Okay.
Kuna moja nilifanya ya venye nilienda America kurekodi wimbo. So tukapatana huko na kina Nicki Minaj, kila mtu ilikuwa poa sana.
Wow. Wow. So umesema
Na pia ile ya Kikamba. Sijui kama uliona ya Kikamba au I learned Kikamba.
no.
You know I know Kikamba. Mimi ni Meru lakini najua Kikamba.
Really?
And how did I learn? Ni kusikiza ngoma radio za Kikamba. Unaona? So unasikiza tuseme saa hizi ni masaa ya afternoon.
Yes.
By saa 10 ndio una realize kumbe haikuwa radio ya Kizungu, ilikuwa ya Kikamba kwa sababu walikuwa wanacheza ngoma za kina Chris Brown. So mwanahabari anaingia studio, kwanza unasikianga makaratasi. Alafu unasikia mwithukisia nindi cia ungama saa 10 cia muthenya katambanga ngi usomea mbuluti cia maubo kuma kundu na kundu. Kabisi kamwe ka miaka ta 13 ni kama tukisu sibitali nene ya Masaku etina wako itwa ni vindi nene.
Achu ya nyama yethi utuku wakwa mugio munthi. Alafu mnafunganga na kanini? Nini ile kisese ni nini?
Unasikia kama kale.
Kisese ni nini? Kwa sababu anasemanga isu niyo mbluti ya mauvo kuma va muciĩ ta wa Titus Muli ndukacencie kisese. What is kisese?
Frequency.
What is kisese? Kimeru is close to Kikamba, like, but hakuna kitu kama kisese kwetu.
Usiguse mito, usiguse pendi.
Kwetu ni mitambo. What is kisese? You have kisese and kivevelo. Kivevelo is flag, si ndio?
Ai, ai.
Na baiskeli inaitwa kisululu. What is kisululu?